Hapa tena ni Mwalimu Kuku Farm. Hizi ni boksi 10 za kuku mbegu bora aina ya chotara, yaani vifaranga 1000 na manyongeza ya kutosha. Wanaelekea Dodoma. Inawezekana ni mbunge amemuelewa Mwalimu Kuku Farm, ameanza kazi mara moja. Kwa hiyo mbunge amewawahi wabunge wengine. Serikali si ndio iko kule sasa. Mayai yanahitajika, nyama inahitajika, lakini baada ya muda ameniambia atachukua pia mashine kwangu ya mayai kama 5000 hivi, naye akaanze kazi mara moja. Dodoma, mtu wenu huyo. Mwalimu Kuku Farm ni mhamasishaji wa ufugaji, lakini na mimi pia ninafuga. Kwa hiyo nikikwambia ufanye kitu ni unafanya kile kitu ambacho na mimi ninakiishi. Nikikwambia kuku ni pesa, ukiniuliza hizo pesa ziko wapi zilizopatikana na kuku, na kuonyesha. Kuku ni pesa ya chap chap. Utofauti unakuja tu na idadi ya kuku unaoanza nao, nikimaanisha mtaji wako. Kwa hiyo utakayeanza na kuku 100 ndani ya mwaka mmoja hatua yako itakuwa ni tofauti na yule atakayeanza na kuku 1000 kama huyu. Kwa hiyo huyu atakuja kutengeneza milioni 1, milioni 2, milioni 3 kwa kila mwezi. Kuku hao unawaona wako 750. Ili ni shamba la Mwalimu Kuku Farm, liko Kibaha kwa Matias, barabara ya Open University, unaingia huko maporini huko bwana. Kwa hiyo mpendo, anza kidogo kidogo. Wanafugwa kama kuku wa kienyeji, hawana jipya. Hawa ndo kuku wa biashara sana. Tuache kufuga hivyo vikuku ambao unakaa nacho mwaka unakiuza 10,000. Haya, hawa hapa hivi ni broiler, wamemaliza chanjo zote, jogoo na mtetea katika kundi ile wanajulikana. Takuuzia kwa shilingi 7,000 mpaka 6,500, ana mwezi mmoja na nusu. Ungemfuga wewe hadi hapa hivi ungetumia shilingi 5,500. Kwa hiyo na mimi nakuuzia 6,500, na mimi napambania buku buku kila kuku ili na mimi nikanunue samaki bwana, maana mradi wa samaki wangu bado hujakoma, inabidi niwaungishe wenzangu. Chukua hapa chapu, wako Dar es Salaam maeneo ya Temboni. Wakazi wa Dar es Salaam na mikoa jirani tutakuletea. Ungewafuga hawa kuku wewe mpaka wafikie hapa ungetumia shilingi 5,000 mpaka 5,500, na mimi napambania hiyo 6,500 nigonge kuku. Usiumie sana moyo, usigonge hela nyingi sana, lakini kuku ni pesa. Anza kidogo kidogo, hata mmoja nitakupa.
Hiki ni kisehemu chetu kidogo tumeotesha azola. Azola ni chakula cha mifugo. Kama kuku ukiwapatia, kiini cha yai kinakuwa cha njano. Kwa hiyo hata kama kuku ni wa kisasa, yai lake linakuwa la njano. Hapa anapata vitamini za kutosha, lakini pia ni chakula cha ziada kwa ajili ya kuku wako. Kila baada ya siku 3 tunachota hapa. Ehe. Kwa hiyo ndo tunaanza kidogo kidogo hivi, hatujawa na nguvu ya kutengeneza za matofali. Kwa hiyo hili ni karatasi tu tumelichimbia kwenda chini, lakini eneo la juu tumefunika ili kupunguza makali ya mwanga wa jua. Azola inatakiwa ipandwe katika kivuli. Ona sasa hapa mwenyewe. Kama unahitaji mbegu, ndoo shilingi 20,000 ukaotesha hapo kwako chapu. Mwalimu Kuku Farm nipo kwa ajili ya kukuonyesha njia. Kwa hiyo hapa unaweza ukayapanga matofali yako tu hivi pale, matofali matatu na ukwenda urefu hapa kadri unavyohitaji. Alafu ili karatasi hili la kawaida liko kwenye hardware kule, unanunua unalitandika. Kila baada ya siku 3 unachota kilo zako za kutosha. Baada ya siku 3 inakuwa imeshajirudia, inafunika hapa hivi. Uhitaji akili kubwa sana. Unaweka mbolea ya samadi tu kama mavi ya ng'ombe, mambo yanajipa. Huu ni mfano tu. Kwa hiyo wewe tengeneza kubwa kadri unavyoweza, utawauzia watu pia mbegu, lakini itakuwa ni chakula cha mifugo yako. Nyuma ya nyumba tu hapo, chini ya mti hapo pembeni ya gadi, unaweka tu kadogo tu, simple tu. Wala kuna dawa pia za kuweka ili usizalishe mbu, kasema sasa mbu wataanza kula watoto wako hapo nyumbani. Mambo ni mepesi tu, tutakupa maujanja yote ya kazi. Vifaranga 700 vikielekea kwa mwanafunzi wangu, amemuelewa Mwalimu Kuku Farm. Nimempa mafunzo, anaenda kuneemeka chap chap, miezi 5 mbele anaanza kukusanya hela hapo nyumbani. Na mimi niko kwa ajili ya kumuonyesha njia, nitakuwa naye bega kwa bega.
Video hii usibaki nayo peke yako, mshirikishe na mwenzako bana.
Ni kweli kwamba Mwalimu Kuku Farm sijafanikiwa kama ninavyohitaji kufanikiwa kwenye ufugaji wa kuku, lakini inanitia moyo kwa sababu tayari ninaona watu ambao wameshafanikiwa wanatengeneza hela ndefu tu hapo nyumbani, lakini hawaachi kwenda kwenye biashara zao zingine au kwenye ajira zao zingine. Kwa hiyo one day natazamia kufikia sehemu fulani. Kwa hiyo na wewe mfugaji ambao unataka kuanza ufugaji au unaendelea kufuga lakini unapata changamoto, tafuta unakosea wapi, ukusanye nguvu, urekebishe makosa, usonge mbele. Kuku ni pesa, pesa chap chap. Watu wanakula kuku sana, idadi ya watu wanaokula kuku wanaongezeka, lakini wanaoingia katika ufugaji wachache mno.